Tukisonga mbele, mtazamaji, wanafunzi wa shule ya upili ya Salvation Army Sango iliyoko kwenye eneo bunge la Tongaren wanadaiwa kuvamia boma la ajuza mmoja ambaye ni mjane kwa jina Mary Korongo na kuharibu mimea shambani huku wakimwacha na majeraha mwilini pamoja na wanawe wawili. Margaret Tabu na mengi zaidi.
Kulingana na ajuza huyo, wanafunzi hao walivamia boma lake mwendo wa saa 1 asubuhi wakiharibu mimea shambani na baadaye kumvamia na wanawe wawili wakitaka atoke kwenye kipande cha ardhi ya ekari 12 wanachodai kinafaa kumilikiwa na shule hiyo.
Na nikaona watoto ndio hawa wanakuja kushangilia, na mimi nilikuwa nimetoka naenda Mkuyuni kupeleka ripoti. Basi kuna kutana na watoto na mimi nikaenda, hawa wakaingia kwa nyumba, na mimi sikukuwa kuna maneno na chini. Mimi naomba ta serikali inunulie mimi shamba, niwachane na hii shamba. Mimi naomba serikali inisaidie, nisaidie. Watoto nilitoka Mkuyuni kupeleka ripoti, nikakuja, wamechapa nyumba, wamebomoa choo, wamefanya kazi.
Inaarifiwa hii si mara ya kwanza wanafunzi hao kufanya uharibifu wa aina hii kutokana na lengo lao la kumshurutisha mama huyo kupeana kipande hicho cha ardhi kwa usimamizi wa shule hiyo. Japo mahakama ya Kitale ilikuwa imetoa uamuzi wa kipande hicho kimilikiwe na mjane huyo. Ila shule hiyo inatumia nguvu kumwondoa mama huyo bila kufuata mchakato unaohitajika.
Na kesi iko kotini hata mpaka leo. Na wamekuwa wakitumia forgery. Kwa mfano, wanasema wamepata allotment letter 2017 kutoka kwa National Lands Commission. Na National Lands Commission na settlement are two different entities. They don't meet anywhere. Hili shamba si la Land Commission.
Hata hivyo, kwenye mazungumzo kwa njia ya simu na kamishna wa tume ya ardhi nchini Kazungu Kambi, ameutaka usimamizi wa shule hiyo kufuata utaratibu wa kulinunua shamba hilo iwapo wanalihitaji. Kulingana na wanawe Mary, wanafunzi hao wamekuwa na mazoea ya kuvamia boma lao na kusababisha uharibifu na kuwajeruhi.
Wamekuja saa 2 wakabomoa na choo. Wakakuja asubuhi, leo pia wamekuja asubuhi saa 2 wakiwa wanaandamana wakiimba wakipigapiga makelele, wakakuja mpaka hapa hivi. Mimi nilikuwa najiprepare kurudi shule na wakanikata hivyo panga.
Shida ilianza Monday. Monday ilianza kuanza kufyeka fyeka hapo hivyo. Wengine pia walikuwa wametumwa pia huku wakaharibu haribu vitu. Choo ilibomolewa, nyumba kakatakatwa. Na mwalimu mwenye nasikia mwenye kuwatuma ni mwalimu anaitwa sijui Wepukhulu. Mwalimu Wepukhulu. Sasa kile nauliza, kwa sababu shamba hili vile liko hapa, vile iko kwa koti bado haijaamuliwa.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo alikiri kuwepo kwa tukio hilo akisema usimamizi wa shule hiyo unaendeleza uchunguzi. Nikiripotia mtazamo wa Dira, runinga ya Tandao, jina langu ni Margaret Tabu.